Into our first topic ambapo tunaongea kuhusu incest, tukiuliza kweli, do cases of incest happen in Kenya?
I want to tell you of a real story, and this has happened between a father and a daughter in some place in Western Province. Huyu mtoto, alikuwa free, babake alikuwa amemwachilia, amekuwa free. Now this daughter used to put on some very skimpy outfits. And then what happened? The father slept with the daughter. And then what happened at the end? Consequences ilikuwa ni pregnancy. It was a very hard case, even chief mwenyewe angeweza kusuluhisha. And the only way, huyo msichana alikuwa outcast, alifukuzwa in that village.
Unajua hii maisha ya Nairobi sometimes maybe you have uko na relatives wenye ujui, so like you meet maybe in college ama uni, then mnakatiana maybe and stuff, alafu after things zimehappen ndo nakamkuja aya, kumbe it's a cousin ama kitu kama hiyo.
Hata mimi nilikuwa nakatia sister ya James Bond, lakini kuona James Bond ni JB na mimi ni JB, nikaona labda tunaweza kuwa cousins, kwa hivyo nikaacha.
Ah, I think unafaa kukaa hapo all through. Eh? Na ulisikiaje sasa uliacha huyu?
Sasa nilijua labda familia yetu ni kubwa, sababu hata kukuja kwa Mugithi nikapata mwingine anaitwa JB Minor, nikaambia yani, unaona, yeah.
There's somewhere mtu anajua like this is my cousin, this is my uncle, this is my auntie, but they still getting engaged in a sexual relationship with them. So why do people do that?
Sijui mbona wako hivyo, but kitu mi najua in Africa hiyo ni kaa taboo. Sa unapata mahali kaa huko ocha ocha, kuna wale wase walifanya hivyo, unapata labda ile offspring, as in mtoi wao anatoka kaa ako na shida shida mob, labda ni crazy crazy, labda ni cripple cripple hivyo.
Na familia zoaga na hiyo blood, by the way, unapata lazima upate kuna mtu ana hiyo tabia, unajua. Alafu hii system tunaishi pia ndo inapeleka watu hii design through kuvaa design za kuvaa yenyewe. Buda akiangalia kazi na anaona hapana.
Cousins are the first people that really interact. So what I heard someone saying somewhere that that's where you sharpen skills hata za kukatia later in life or something like that.
It's one way, it's one way of knowing about sex nini and all that. But the moment you start contributing about sex issue and all that, huyu ni mwanaume na mimi ni mwanamke, believe me, it will lead to something.
I don't think dressing code inaweza contribute to kulala na cousin yako. That is something una decide. Because if you know this is your cousin, I don't think hata kama hajavaa nguo
Kuna dress nyingine unaweza vaa hata kama umevaa mini skirt ingine hivyo wamesema inakuwa kama belt, na kuna hata trouser zingine wasichana wanavaa, unaangalia huyo mtu tu, then those stockings people are wearing now, they are wearing the tiny tiny stockings. Yeah, hata cousin yako kuangalia tu hivi, kwani yeye si binadamu, atalala na wewe? Especially dressing, yeah.
But mna insist on cousins. Kwa nyumba pia kuna brothers and sisters. You want to tell me sister yako kama hajavaa nguo utalala naye?
Au huyo ni sister yako, lakini macousin sana.
But it's the same thing. It's the same thing.
Incest imeletwa sana sana na inflation, sababu kukatia dem ni very expensive, so kabla umpeleke kama Java na ma movies manini, sa huwezi afford na cousin yako ako hapo home na wewe unajua mnaishi naye, so ni free, so no.
Sorry, passenger, uko serious?
Yeah, so tunaomba serikali kama bei ya unga inaweza kuja kidogo ama walete hiyo GMO inaweza kusaidia.
Tuseme for example huko ghetto unapata familia ni mtu sita, for example, na wanaishi kwa room moja single. Sasa unapata pale ile interaction ile, ukienda tuseme mmebaki kama cousin and a cousin, oh, sister and a brother, juu obvious sisters na brother sana sana huko ghetto hizo vitu happen sana. Hata unasikia pregnancy ni ya dem, kama kulikuwa na kesi huko Soweto pia kwa chief siku fulani, ilikuwa dem pia na ball na ni ya babake, lakini alikuwa ana akili poa. Sasa ndo unaona pia ile kitu ingine ni hiyo congestion pia inaleta hizi vitu.
Vitu msee ana watch akiwa kejani peke yake. Unapata msee labda ako na cousin yake hapo, vitu wana watch wakiwa peke yao, unajua pia zina trigger kenye wana think. Na ka hizo vitu ni vitu zinafanya msee akuwe excited, unajua pia kaa wako peke yao si poa.
Ushaisikia kesi yote ya incest?
Ya mingi. Ya mingi sana.
Gani ilikuwa most shocking to you?
Kwangu ni baba anatoka na mtoto wanaenda mahali out, kurudi mtoto asemi, lakini ishafanyika. Ni msichana alikuwa ananiambia hivyo.
Okay, lakini hebu niulize swali ingine controversial kidogo. Na je, kulala na mother in law yako ama father in law, hiyo ni incest?
Mbaya sana.
Kwa nini?
Kulala na mother in law ama father in law.
Lakini hamko connected by blood.
No.
Hata kama tuko connected by blood, lakini kuna ule ametufanya tuwe connected. Kwa nini niende kwa mother in law ama kwa father in law?
For example, wewe, God forbid, kama umeolewa, husband yako akufe. Hawezi?
Siwezi.
Kwa nini?
That is bad.
That will just be an older version of your husband.
No, but I can't do that.
Kwa nini?
That is bad.
We get connected through either blood ama through marriage. Unaona, ukiwa Mtanzania, huo msichana Mtanzania, your family yao huko Tanzania, they will become your family. Now sleeping or going out with your mother-in-law or father-in-law, hiyo ni kama kwenda out na baba yako ama mama yako. That's one thing you should know. Huyo father-in-law is, kwa nini unamuita father-in-law?
Unaona hiyo
Angalia the word father and then in-law.
Father wa sheria.
Kwa sababu ni father wa kisheria.
Kwa nini basi kulala na brother in law si shida? Kama your husband is dead. Hiyo ni scenario ya bwana wako amekufa.
Unaona vile ameshtuka.
Zimekubalika, kuna tribe zimekubalisha hivyo. Unapata mtu hata alikuwa ameolewa na brother yako, tuseme brother yako akakufa, unachukua huyo wife unamuona sasa.
So iko wapi basi problem, eh? Wife yako akikufa, God forbid, marry madhake kama hata hana hazi.
Sasa hiyo inategemea, unajua kuna tribe maybe zinaweza kuwa hivyo. Mi siwezi kataa sana na siwezi kubali sana. 50-50 yenyewe.
Venye unasema bro yangu akidai nachukua wife wake, unajua pia ina depend na region, eh? Kwa sababu haifanyiki kila mahali. Alafu pia unajua huwezi sema sasa juu hiyo inafanyika ati sasa nichukue mother in law. Unajua mother sasa ile mother inaleta ile neno mama, unajua. Sasa hivi venye naenda kumchukua yenyewe hakuna venye yazi. Haiwezi ni kama mother yako tu.
Ni kama mama yako lakini si mama yako.
Yeah, actually she's your mom.
It's your mom.
Actually, she's your mom. Because
Mother-in-law.
Mother.
She is your real mother. She becomes your real mother.
Two brothers cannot marry from one family.
Yes.
Hawawezi?
Wanaweza.
Wanaweza.
Na sio ni kulala na your sister in law.
Umekataa.
Inategemea.
Like kuna brother, si ndio first born, yeah? Anaitwa John. Anaoa Mary kutoka kwa hii family. Alafu small brother ya John anaitwa Peter. Anaoa Lucy, sister ya
Yeah, possible, hiyo haina.
Na si mmesema ni sister in law.
Unajua pia kuna age factor.
Si wewe sasa.
Mother in law pia lazima akuwe ni mzee. Kama una mother in law pia lazima atakuwa ni mzee.
Lakini ukipata mtu, tuseme unajua mtu kwa village yenu, bibi yake akufe na pia babake akufe, babake in law akufe, wabaki tu yeye na mother in law wake wawane, kuna shida? Utawa discriminate. Kwa nini?
Ya Kiafrika, unajua pia tunaangalia Kiafrika, tunaangalia African way of life.
Jamaa moja ameoa twins, wasichana wawili kutoka boma moja. Sasa hiyo nayo ni kama
Marrying your sister in law.
Ameoa sisters wawili. Ameoa twins actually.
Twins.
Ameoa twins.
Kutoka boma moja. Sasa wao tunaweza sema ni sister.
That's what I'm saying. Huyu twin sister si twin sister huyu.
Ah, ni co-wives.
Au unajua hao ni co-wives. Kama walikubaliana haina shida.
Ni co-wives. Ameoa wawili na wamekubali.
Same time mama alioa mmoja alafu akachukua mwingine.
Kwa hata mimi
Na labda matwins walipenda wakasema lazima tukwame hapo. Wakakwama hapo.
Society zingine ama tribe zingine kama inaenda kumarry, si azin wakubali ule demu wao mdogo amariwe kabla ule mbigi akwe married. Sasa kuna situation unapata huyu boy alikuwa amenuki ule mdogo. Sasa venye alienda kumarry na huyu mbigi ni kama kuna venye akatiwage azinana msi yako steady na yeye. Sasa ikabaki jo madhake anamwambia weka unaweza ongezea kama hali kiasi, wewe tu ongezea uende nao wote.
Wala wawili.
Na hadi sasa hiyo wanaishi tu wote hivi.
Okay, tukiangalia what are the effects of incest?
Traumatized, watu wanakuwa traumatized kiakili. Kama ulala na mama babako, unaona una feel, unaona hapana, watu labda walijua, una feel hapana, labda mlipata mtoto, labda huyu mtoto unamuona wafikiria hapana, hiyo kitu si kawaida.
Kasi si lazima zingie kwa familia. Hata unapata mtu akilala, let's say father and daughter, unapata hata wakiborn hawezi born nini mtoto normal, utapata na shida fulani, unapata yani maybe hata hawezi ongea.
Lakini hizo si necessarily curses, ni condition kwa sababu genes zinakuwa very close together.
Coagulation of the rhesus factor.
Hebu sema hiyo.
Also
Ati nini?
Coagulation of the rhesus factor.
Enzi zile unajua kufundisha hiyo biology, wewe ulipata chance ya kufundishwa. Sasa ndo maana walikuwa wanajua ni curse tu hivi.
And then unajua unaangalia pia sometimes ancestors might not be happy.
Sure.
They will make sure that unajua what, wewe as an individual you will be cursed, maybe utawahi oa, ukioa utakuta like in one year unaoa bibi wako hata 10. Anakuja anakaa one week ameenda, unatafuta mwingine anakaa one week. That's a punishment you get from the ancestors.
It's a sin kwa Bible. So pia vile amesema utakuwa punished na ancestors, kind of utapata punishment from God somehow.
Tukimalizia, what should be done to people who engage in incest? Nini kinafaa kufanyika?
Wana ignore tu and they go ahead.
So what should be done to those people? Just counseling?
Wanafungwa kidogo.
Kama wote walikuwa willing, wote walikubali, eh? Then haina haja wafunge uwasaidii. So the better thing ni kuwa cancel.
Government has to come in ya kusema hapana, whether hata kama ni wawili mlikubali, hii ni makosa, it's a criminal offense, let them be punished, waende kule wakuwe corrected.
Afadhali kufungwa ndio waambiwe wajifundishe, na hiyo kitu haitaendelea wakifungwa. Ndio kuna mtu anapenda
Lakini si watu kwanzile mpaka kwa church na wasikiangi. Mtu asikiangi kama sheria itumiki. Lazima watu watumie sheria, watu wafinye kidogo.
His own course.
Kama mapasta hufanya vitu kama hizo, watu very senior, watu hatuwezi imagine, naona makansela sasa.
So waingishwe jela huko.
Watu wafungwe.
Na haya ndio maoni ya watu hapa kwa Matatu JB.
Yes.
Kwa sasa tuende kwa streets on this Monday tupate kusikia watu wana nini ya kusema.
Okay.
Yes.
Hivyo tu umesema.
Hivyo hivyo.
Hata mimi nisema.
Matatu.
Incest, you are like getting into a relationship with your relatives and like you are related with blood or something, so like I don't think it's right.
It's not right. Because, okay, maybe like you've been raised up, like it's not something normal.
Hiyo ni dhambi hiyo, hata ukiangalia ukweli.
Kutakuwa na ile madharau, sijui huyu ni cousin yangu, lakini hiyo boundary ya respect itakuwa imekatika.
Morally venye wase wamegrow, tukigrow, kuna vitu zenye haukuona, like vitu tumekuwa discouraged kufanya.
Watu hawafuati kimila sana, kwa sababu sasa kama hango na hango kufanya mapenzi na mtoto wa ndugu yake sio vizuri, kwa sababu inaonyesha kimila hapo yani uhusiano ya kimila imepotoka kidogo.
Matatu.